Wanamwita hasa ya Muhammad adrikni, ya Rasulullah adrikni, na wengine ya Aliyu, ya Aliyu adrikni, na wengine.
ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla na kumtakia ziada za sala na salamu kipenzi chetu na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu juu ya jambo zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Allah ili tupate mafanikio ya hapa duniani na kesho akhira. Ndugu zangu Waislamu, innal aulada ni'matun min ni'ami Allahi ta'ala ala ibadihi, hakika watoto ni neema miongoni mwa neema za Allah juu ya waja wake. Fahum zinatul hayati dunya, wao ni pambo la maisha ya dunia. Wa uddatun liddari al-akhirah, lakini ni maandalizi na ni zawadi ya kwenda nayo huko akhira. Na kwa sababu hiyo basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelitaja jambo hilo kutoka kwa mitume yake kwa kusema, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriya, na kwa hakika tumepeleka mitume mbalimbali kabla yako ewe Mtume Muhammad, na tukajalia mitume hiyo kuwa wanao wake na watoto. Mitume iliyopita ilikuwa inao wake na watoto. Kwa hiyo jambo hili Mwenyezi Mungu amelitaja kwamba ni neema aliyoineemesha kwa mitume iliyopita, na mtume pia naye amejaliwa hivyo. Lakini pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema, almalu walbanuna zinatul hayati dunya, mali na watoto ni pambo la maisha ya dunia. Walbaqiyatu salihatu khairun inda rabbika thawaban wa khairun amala, na mambo yaliyobakia mema ni bora zaidi mbele ya Mola wako, ni bora zaidi mbele ya Mola wako kwa thawabu, na ndiyo matarajio yaliyokuwa ni mazuri. Kwa maana kuleta dhikri ni jambo zuri kama ilivyokuja kwamba baqiyatu salihat ni subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah allahu akbar. Ndugu zangu Waislamu, sasa ikiwa hii ni neema, basi inapaswa kushukuriwa kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum, nakumbuka alipotangaza Mola wenu, ikiwa mtashukuru basi nitakuzidishieni, wala in kafartum inna adhabi la shadid, na ikiwa mtakufuru basi adhabu zangu ni kali mno. Ndugu zangu Waislamu, katika kuishukuru neema hii ya watoto ni kuweza kusimamia majukumu yetu sisi wazazi, majukumu yetu ya kuweza kuwakinga na kuwanusuru kutokana na kila jambo litalowapelekea kuingia katika moto, kama alivyoamrisha hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini ziokoeni nafsi zenu na nafsi za watu wenu kutokana na moto. Na watoto wamo katika hao ahli, kwa maana watoto wetu kwa jamaa zetu wa karibu kabisa. Ndugu zangu Waislamu, kama ambavyo lilwalidaini huquq, wazazi wawili wana haki juu ya watoto wao, basi vile vile na watoto wana haki juu ya wazazi wao. Miongoni mwa haki hizo ni kuweza kusimamia malezi yao na mwenendo wao. Husnu tarbiya a'dhamu amanatin fi riqabi alwalidain, kufanya vizuri ulezi, hii ni amana kubwa ambayo ipo katika shingo za wazazi, ambayo inapaswa kutekelezwa na kusimamiwa ipasavyo.
kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu la takhunu Allaha war rasul wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun, enyi mlioamini, msimkhini, msimfanyie khiana Mwenyezi Mungu na mtume, na mkazifanyia khiana amana zenu mlizokabidhiwa, hali ya kuwa nyinyi mnajua. Wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna wa anna Allaha indahu ajrun adhim, na tambueni ya kwamba mali zenu na watoto wenu kuna fitna ndani yake, na tambueni na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwake yeye kuna malipo yaliyokuwa ni makubwa mno. Ndugu zangu Waislamu, amana hii tunaanza kuichunga tokea mtu anapochagua mshirika wake wa maisha, mke anapochagua mume na mume anapochagua mke. Hapo ndipo inapoanza kuchungwa amana hii, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba tunkahu almar'atu li arba'i, huolewa mwanamke kwa mambo manne, limaliha walihasabiha wa jamaliha walidiniha, huolewa kwa mali yake na kwa nafasi yake au cheo chake na uzuri wake na dini yake. Basi fadhfar bidhati dini taribat yadak, wewe chagua zaidi, wacha haya yote yakiwepo pamoja na dini si vibaya, lakini kama hayapo kuna dini tu, basi wewe shikamana na dini, taribat yadaka, mikono yako itabarikiwa, kwa maana matendo yako yatakuwa na baraka na kheri nyingi mno. Kwa hiyo uchaguzi mwema wa mama au baba wa mtoto, hili ni jukumu la kila mmoja wetu, na wengi wameshapitia katika hatua hii. Ndugu zangu Waislamu, jukumu hili la atarbia, malezi na maadili, ni jukumu katika ngazi ya familia linaloanza kwa mashirikiano kati ya baba na mama, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, hadithi maarufu, nyote ni wachungaji na nyote mtaulizwa kuhusiana na kile mlichokichunga. Wal amiru ra'in, na amir kwa maana kiongozi na mtawala ni mchungaji. Warajulu ra'in ala ahli baitihi, na mtu ni mchungaji kwa watu wa nyumbani kwake. Walmar'atu ra'iyatun ala baiti zawjiha wa waladihi, na mwanamke pia ni mchungaji katika nyumba ya mumewe na watoto wake. Fakullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, nyote nyinyi wachungaji na nyote mtaulizwa kuhusiana na vile mlivyovichunga. Kwa hiyo tunapaswa sote kwa pamoja tulisimamie jukumu hili. Si jukumu la baba peke yake wala si jukumu la mama peke yake, kila mmoja ataulizwa kwa nafasi yake. Ndugu zangu Waislamu, tarbiyatul abna, kuwalea watoto, jambo hili katika dunia lina manufaa makubwa, kwa sababu watoto wananyanyua nyuso za wazazi wao. Pengine mzazi hajulikani, lakini mtoto akiwa amefanya vizuri katika maisha ya dunia, basi huulizwa mtoto wa nani huyo? Sasa ile peke yake ni hadhi kubwa duniani, lakini akhera ndo zaidi. Kuna malipo makubwa huko akhera kwa kufanya vizuri malezi ya watoto wetu. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, wa an laysa lilinsani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu aljazaa al-awfa, na kwamba hana mwanadamu isipokuwa yale aliyoyaendea mbio na kujitahidi kuyafanya vizuri, na kwamba jitihada zake zitaonekana, kisha atalipwa malipo yaliyokamilika. Na wanasema wanazuoni kwamba katika jitihada ya mtu ni watoto wake, kwamba jitihada itaonekana na atakuja kulipwa ikiwa amefanya vizuri katika kuwalea watoto hao. Kwa hiyo watoto ni sadakatun jaria, ni sadaka yenye kuendelea ikiwa mzazi amewalea vizuri na amepata taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hayo. Kwa hiyo mtoto hafanyi tendo lolote jema isipokuwa na mzazi ni mshirika katika malipo ya tendo lile. Kwa hiyo hapo tunaona umuhimu wa kuwafundisha watoto wetu maadili yaliyokuwa mema na tabia zilizo njema, ili yale wanayoyafanya yawe katika mizani ya mema yetu mema, ya mambo yetu mema.
Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalath, atapofariki mwanadamu hukatika malipo ya matendo yake isipokuwa mambo matatu. Illa min sadaqatin jariya, isipokuwa sadaka yenye kuendelea. Mtu amejenga msikiti, amejenga madrasa, ameweka wakfu na kadhalika. Au ilmin yuntafa'u bih, au elimu ambayo watu wananufaika nayo, elimu ambayo watu wananufaika nayo, amefundisha au amemsomesha mtu. Au waladin salihin yad'u lah, au akaacha mtoto mwema ambaye akawa anamuombea dua. Jambo hili ni jambo adhimu sana ambalo kila mmoja wetu anapaswa aliendee mbio, tuliendee kwamba je, hawa watoto alionijalia Mwenyezi Mungu watakuja kuniombea dua mimi nikiondoka? Bila shaka hilo ni jambo ambalo tunapaswa kila mmoja wetu kulitafakari kwa umakini zaidi. Lakini pia vile vile kuna matunda makubwa na faida kubwa huko akhira, ambapo Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allaha azza wa jalla la yarfa'u ad-darajata lil'abdi as-salih fil janna, hakika Mwenyezi Mungu azza wa jalla atakuja kunyanyua daraja ya mja mwema katika pepo. Fayaqulu ya rabbi anna li hadhi, atakuja kusema yule mja mwema, ya Rabbi, imekuwaje mimi kufika daraja kubwa kama hii na ilikuwa tayari ushaniweka kwenye daraja ya mwanzo ulioniweka. Fayaqulu, Mwenyezi Mungu azza wa jalla atamwambia, biistighfari waladika lak, hii ni kwa sababu ya yule mtoto wako kukuombea msamaha wewe. Mtoto wako huko duniani anakuombea msamaha, kwa hiyo ndio maana unanyanyuliwa tu daraja, unanyanyuliwa tu daraja. Hii ndiyo faida miongoni mwa faida kubwa za akhira, kuacha watoto wema duniani. Hadithi hiyo rawahu Ibn Majah wa Ahmad. Lakini pia vile vile isitoshe, imepokewa hadithi kutoka bwana Buraida al-Aslami radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba man qaraa al-Qur'ana wa ta'allamahu wa amila bih, atakayesoma Qur'ani na akaifundisha na akaifanyia kazi, ulbisa yawma alqiyamati tajan min nuri, mtu huyo atakuja kuvishwa siku ya Kiyama taji la nuru. Mithlu dawuhu mithlu dawi shams, taji lile mwangaza wake ni kama mwangaza wa jua. Wayuksa walidayhi hullatan, na watavishwa wazazi wake mavazi mawili, majoho tunaweza kusema mawili. La yaqumu bihima dunya, ambapo yani dunia haiwezi kulingana kabisa na mavazi hayo. Yani ukilinganisha dunia na hayo huwezi kupata thamani yake, kwa maana yana thamani kubwa zaidi kuliko dunia. Fayaqulani, wazazi wale wawili watasema, bima kusina, kwa nini tumevishwa sisi mavazi haya yenye thamani kubwa ambayo hadhi yake kuliko dunia? Fayuqalu, wataambiwa wazazi wale, biakhdhi waladikum alquran, kwa sababu ya mwaneno kuhifadhi na kuichukua vizuri Qur'ani, akaifanyia kazi na kuisoma na kuisomesha, ndiyo maana leo mnavishwa haya mataji mahulla, mavazi yenye thamani kubwa kabisa. Hiyo ni faida kubwa ndugu zangu Waislamu, ambapo inapaswa sote tukimbilie tufikie huko, na wala hatujachelewa, hatujachelewa kabisa. Mtu ukasema kwamba kwa hapa walipofikia, hapana, la, Mwenyezi Mungu ni muweza. Tunapaswa tuwaombee dua watoto wetu kama ambavyo mitume waliopita walikuwa wakiwaombea dua watoto wao, Rabbi habli minas salihin, ewe Mola nijalie mimi nipate mtoto katika waja wema. Lakini pia tukafundishwa tusome dua, rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama, ewe Mola wetu tupe sisi katika wake zetu na vizazi vyetu utulivu wa nafsi na utujalie kwa wacha Mungu kuwa ni viongozi. Kwa hiyo tusikate tamaa, tumuombe Allah azza wa jalla atuwafikishe Tuweze kuwalea vizuri watoto wetu, na hata kama huna watoto basi watoto wa mwenzio ni watoto wako. Ukifanya vizuri kuwalea, basi Allah azza wa jalla atakuandikia mema yako na itakuwa ni sadaqatun jaria yenye kuendelea. Tumwombe Mwenyezi Mungu azza wa jalla atuhidi sisi na avihidi vizazi vyetu na Waislamu wote kwa jumla, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun wa idha quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qailin alim fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Fahab li min ladunka waliyan yarithuni wa yarithu min ali ya'qub waj'alhu rabbi radiya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi ala ihsanihi والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله الداعي إلى رضوانه وسلم تسليما مزيدا. أما بعد، فيا أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. Ndugu zangu Waislamu, nakuhusieni tena na tena kama ambavyo ninapaswa kuihusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Ndugu zangu Waislamu, jukumu la malezi lina vipengele vingi sana na si rahisi kuvimaliza vyote, lakini kutokana na wasaa huu tutaelezana kimukhtasar vipengele vya kulea watoto wetu ili tupate jamii yenye maadili yaliyo mema na ili tuepukane na maovu ambayo yanayoweza kuepukwa ikiwa tutasimamia maadili ipasavyo. Ndugu zangu Waislamu, tuwalee watoto wetu bitarbiyati as-sahihati bilaqidati as-sahiha, tuwafundishe itikadi na tauhidi iliyokuwa ni sahihi, kama ambavyo mja mwema Luqmanul Hakim alipokuwa akimfundisha mwanawe alimwambia, wa idh qala Luqmanu libnihi wa huwa yaidhuhu ya bunayya la tushrik billah inna ash-shirka la dhulmun adhim. Kusema Luqman kumwambia mwanawe huku anampa mawaidha, ewe mwanangu, usimshirikishe Mwenyezi Mungu, hakika shirki ni dhulma iliyokuwa kubwa kabisa. Akaendelea na nyasia nyinginezo za kuwafanyia wema wazazi, kukaa vizuri na watu na kadhalika, lakini wasia mkubwa zaidi wa mwanzo kwamba kumlinda asije akaabudu masanamu, asije akamshirikisha Mwenyezi Mungu, kwa sababu kufanya hivyo ni kumtoa katika Uislamu. Lakini pia vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mfano bora wa kuwafundisha watoto, kama alivyokuwa akimwambia Ibnu Abbas, ya ghulam inni uallimuka kalimat, ewe kijana, mimi ninakufundisha maneno. Ihfadhillaha yahfadhka, mhifadhi Mwenyezi Mungu naye atakuhifadhi. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, mhifadhi Mwenyezi Mungu utamkutia yuko mbele yako. Idha sa'alta fas'alillah, utakapoomba muombe Mwenyezi Mungu, yani usiombe vingine. Wa idha sta'anta fasta'in billah, utapoomba msaada muombe msaada Mwenyezi Mungu. Wa'lam anna al-ummata law ijtama'at, kamweleza kwamba tambua kwamba lau kama umma wote utakusanyika, Ili wakunufaishe kwa chochote, basi hawatoweza kukunufaisha isipokuwa kwa jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuandikia. Na hata kama watakusanyika ili waweze kukudhuru kwa jambo lolote lile, hawatoweza kukudhuru isipokuwa lile jambo ambalo Mwenyezi Mungu amekuandikia. Tayari kalamu zimeshainuliwa na sahifa, kwa maana kurasa zilizoandikwa qadar tayari zimeshakauka. Kwa maana hiyo ni imani, anafundishwa mtoto, analelewa katika imani iliyokuwa ni sahihi kabisa. Kwa hiyo hilo ndo jambo la kwanza kulijenga kwa watoto wetu. Lakini pia ta'widuhum ala adai alibadat, kuwazoesha katika kutekeleza ibada mbalimbali, hususan ibada ya sala ndiyo nguzo ya pili ya Uislamu. Vijana wa kiume kuwachukua msikitini, wa kike wahakikishwe kwamba wanasali kwa wakati, na hata mzazi mama akisali na watoto wake kuhakikisha kwamba wanasali ipasavyo. Hilo ni katika kusimamia pia majukumu vile vile. Na ikiwa watafikia miaka 10 na hawataki kusali, basi ni wasaa wa kuchapwa kidogo na kufunzwa adabu, kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, muru auladakum bis-sala wa hum abna'u sab'in wadribuhum 'alayha wa hum abna'u 10. Kwa maana wapigeni, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa wamefikia miaka 7, na wachapeni bakora ikiwa watafikia miaka 10 na hawataki kusali. Wafarriqu bainahum fil madaji'i, na watenganisheni katika malazi, msiwalaze pamoja watoto wakifikia miaka 10, kwa sababu tayari pale hisia za kijana dume na za kike tayari zinaanza kuhisika katika mwili. Kwa hiyo hayo ni maadili ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam anayotufundisha ili tuweze kupata kizazi kilichochema. Lakini pia tuwalee watoto wetu bilqudwati alhasana, kwa sisi wazazi kuwa ni kigezo chema kwa wale watoto, isiwe kama wale waliokatazwa kwamba lima taquluna ma la tafalun, kwa nini mnasema yale msiyoyafanya? Unawafundisha watoto mazuri, lakini wewe hawakuoni kuyafanya mazuri yale. Jambo hilo litakuwa linaturudisha nyuma na hatuwezi kupata watoto waliokuwa ni wema. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mithlahu arun alayka idha fa'alta adhimu, usije ukakataza tabia na wewe ukafanya mfano wake, ni aibu kwako, aibu kubwa kwako ikiwa utafanya hivyo. Kwa hiyo tujitahidi katika kuwalea vizuri watoto wetu, watuone katika kheri, wasituone katika shari, lakini pia kuwaombea dua ili Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla awahidi na awaongoze wao pamoja na sisi. Tumuombe Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atuwafikishe katika mema na atuepushe mabaya, birahmatika ya arhamar rahimin, birahmatika ya arhamar rahimin. Thumma alamu anna Allah amarakum biamrin qad bada fihi binafsihi wa thanna bimalaikatihi almusabbihati biqudsihi wa thalatha bikum ayyuha almu'minun faqala qawlan karima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين، اللهم أرض عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن سائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم اجعل هذا البلد بلد زنجبار آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، اللهم أصلح أئمتنا ولاة أمورنا، خصوصا منهم رئيس زنجبار دكتور حسين علي mwinyi. اللهم وافقه للعدل، اللهم جنبه الجور والظلم وفسوق العصيان واجعله من الراشدين يا رب العالمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما، واغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل الكريم يذكركم، واشكروه على آلائه ونعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما